Mkuu wa wilaya ya Dodoma Mjini Mheshimiwa Jabiri Shekimweli amewataka wananchi wa wilaya ya Dodoma Mjini kujitokeza kwa wingi katika mbio za Mtembezi Marathon. Shekimweli amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye uzinduzi wa mbio hizo ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 1 Julai mwaka 2023 jijini Dodoma kwa lengo la kuendeleza kuhamasisha na kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo mkoa wa Dodoma.
Baada ya lockdowns za COVID-19 katika dunia, baadhi ya mashirika ya ndege, baadhi ya nchi wali close down uwezekano wa shughuli za utalii kufanyika, na kama nchi, Mheshimiwa Rais baada ya recovery from COVID-19 alifanya jitihada kubwa sana ya kuhuisha shughuli za utalii na kuwapa confidence wadau kuja kuendelea na shughuli za utalii hapa nchini. Na kupitia programu ya The Royal Tour, Mheshimiwa Rais aliweza yeye mwenyewe kuwa ndio steering mkuu wa hiyo movie na kuonyesha vionjo mbalimbali vya utalii katika ujumla kwenye nchi. Na kwa maana ya maelekezo yake Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imempendeza kwamba kila watu kwenye maeneo yao sasa wajaribu kutengeneza hiyo royal aspect ya tourism kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tunafanya pia hivi katika context ya kujaribu kuelewa kwamba Mheshimiwa Rais alifanya Royal Tour ya nchi na sisi tuna nafasi ya kupackage hivyo vionjo vya kiutalii ili viweze kufanyika kwenye wilaya yetu. Kwa hiyo kwa sababu tuliongea tukakubaliana na kwamba kwenye marathon tutakayoifanya tusikimbilie kwenye tukio lenyewe la kukimbia, kukimbiza upepo na kupeana zawadi na kuondoka. Angalau tuanze na 3 days, siku tatu hivi za utangulizi za kuonyesha nini test ya utalii kwenye wilaya ya Dodoma.
Mkuu wa wilaya Shekimweli amepongeza waandaaji wa tamasha hilo la Mtembezi Marathon wakishirikiana na wadau wengine kama kampuni ya Masi Universe, wakala mkuu wa gesi ya Oryx mkoa wa Dodoma, kwa kuendelea kuhamasisha jamii kutumia nishati mbadala ya gesi ili kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa.
Kwa hiyo katika ujumla wake, pengine nisiweke maneno mengi, niseme tu ya kwamba niwahakikishie wana Dodoma lakini na wadau wengine wa michezo, marathon hii imeandaliwa vizuri na kama ambavyo nilikuwa nimeelekeza kwa Samson na management, imeshirikisha pia wenzetu wa chama cha riadha mkoa na imezingatia mahitaji yote ya kushiriki mbio za marathon. Mimi mwenyewe ni mkimbiaji, kwa siwezi kuwa sehemu ya kuandaa marathon ambayo baadaye ikawa ni kituko. Kwa hiyo tumezingatia afya za wakimbiaji, kwa hiyo uwepo wa water points, uwepo wa maeneo kwa ajili ya recovery, ya matunda, ya glucose, maji na kadhalika. Lakini pia uwepo wa riders katika baadhi ya maeneo ili kusiwe na mwingiliano wa magari pamoja na wakimbiaji, na branding ya ujumla ya jambo hili. Kwa hiyo niombe kuhimiza ya kwamba watu wa subscribe, kujiandikisha kushiriki kwenye marathon hiyo, na tujitokeze kwa wingi siku ya marathon. Wale ambao watashindwa kukimbia basi angalau kuwashangilia wale wakimbiaji.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mtembezi Adventures Samson Samueli Christopher amesema lengo kubwa la tamasha hilo ni kuonyesha vivutio vilivyopo mkoani Dodoma.
Maonyesho ya siku 3 ambayo yanalenga kuonyesha scope nzima ya domestic tourism Dodoma. Tulikutana na maswali mengi, mtu anatuambia mnafanya Mtembezi Marathon Dodoma, mnasema mna campaign domestic tourism. Dodoma kuna utalii gani? Ukija kwenye jamii huku bado watu wengi hawafahamu kwamba tourism ina cut across culture, ina cut across maisha ya watu, miundombinu, shughuli nyingi za kijamii ambazo zinafanyika kwenye jamii yetu pia zinaweza zikawa ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo Dodoma kuna vivutio vingi vya utalii, lakini pia kuna mapori ya akiba, kuna usindikaji wa mvinyo kwa maana ya wine. Kwa hiyo zote hizo zinaweza zikawa ni fursa za utalii ambazo zipo Dodoma, ambazo tutaenda kuziexpose kupitia Mtembezi Marathon ili kuzionyesha kwa ukubwa wake.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Hifadhi TANAPA Dr. Noeli Miyonge ameeleza namna watakavyoshiriki.
Nimefurahia pia kwamba kuna kauli nyingine kwamba Dodoma ni fahari ya Watanzania. Kwa hiyo na kweli tufanye kazi kwa bidii ili kweli matamanio haya ya jina hili kukua kwa kasi yaweze kuwepo. Na ninaamini kukua huku kwa kasi ni pamoja na shughuli hizi ambazo tunafanya, ambazo ni pamoja na michezo. Michezo kwa maana ya kujenga miili yetu kiafya, lakini michezo kama burudani, lakini na michezo kama utalii.
Kwa upande wao, kampuni ya Mass Universe ambao ndio wakala mkuu wa gesi ya Oryx mkoa wa Dodoma, kwa niaba ya Oryx Energy Tanzania wameahidi kutoa zawadi kwa mshindi wa kwanza hadi wa tatu kwa mbio za kilomita 10 na kilomita 21 kama anavyobainisha afisa masoko Mass Universe Abdara Bakari.
Tumefanya hivyo ili kuendelea kuihamasisha jamii kuweza kutumia nishati mbadala. Hivi karibuni tumesikia Waziri wa Mazingira Mheshimiwa Jafo akisisitiza wananchi kutumia nishati mbadala, kuepuka kutumia kuni na mkaa ili kutunza vyanzo vyetu tulivyo navyo na uchafuzi wa mazingira. Sasa sisi kama Oryx tunaendelea kusisitiza jamii kutumia nishati mbadala, na tunaamini ili uwe na afya bora, lakini vile vile uwe na ari nzuri ya kukimbia vizuri, lazima utumie gesi ya Oryx ambayo iko nchi nzima. Kwa Dodoma tunahudumia takriban wilaya 7, na tunaposema wilaya 7 mpaka vijijini huko tumefika maeneo ya Soya, Goima huko, Garapo, Pai kote tumefika. Kwa sisi hatuna mbambamba, tunafanya kazi ili kuendelea kuihamasisha jamii kuweza kutumia nishati mbadala. Asante.
Kampuni ya Mtembezi Adventures imekuwa ni kampuni ambayo inaandaa matamasha mbalimbali kwa ajili ya nia ya kuweza kuitangaza Tanzania kitaifa na kimataifa. Kwa taarifa mbalimbali endelea kuitazama J19 Michezo.